Shule zetu hizi wamejenga wazee wetu. Nakumbuka zamani tunakuwa hapo, ulikuwa ukifaulu shule kwenda sekondari ilikuwa ni changamoto. Na kuna miaka ilikuwa inapita hatujui kama mtoto kafaulu au hakufaulu. Yaani tunashindwa hata kufuatilia matokeo. Maendeleo haya ni ya jamii yetu. Hakuna mtu mwingine atakayekuwa kwanza kupenda maendeleo yetu zaidi ya sisi wenyewe. Na mimi nilifurahi kwamba sisi kama jamii wakati mwingine malengo yetu yanakuwa ni malengo ya muda mfupi. Unaona, kulingana na mahitaji lakini pia kulingana na vipato vyetu. Unajua ndugu zangu, kipindi tunajenga Machochwe, ungemuuliza mtu wa karibuni hivi karibuni tunajenga sekondari nyingine asingeweza kusema, si ndio? Tuliamini watoto wetu wasoma Machochwe tu. Lakini baadaye tunagundua tunahitaji sekondari hapa karibu. Sekondari imeshapatikana. Baadaye tumegundua kumbe miaka mitano baadaye tunagundua tunahitaji sekondari. Tunapaswa kuona tunajenga sekondari ya pili kwenye kata yetu. Yaani mtazamo ningependa tuubebe. Isiwe sekondari ya kijiji cha Koleli. Tukiwa na huu mtazamo itakuwa nafuu kwa watu wote hata ambao sio wa Koleli kuona uharaka na urahisi wa kuona tunajenga sekondari nyingine ya Koleli. Ila yeye sio wa hapa. Tunajaribu kuwatafuta, lakini kitu kikubwa mimi niwahamasishe ni kwamba shule hizi tunazozijenga tusizijenge kwa sababu kuona kwamba wanajenga Koleli kama vile watasoma watoto wa Koleli peke yao, si ndio? Vile vile ambavyo tunaamini si ajabu mimi nikatoa mwanangu Kitunguruma nikamhamishia Koleli au Kisangura. Si tuna utaratibu huo. Yaani kuna kipindi huwa naumia kwamba hivi mbona hii taarifa wangeipata wengi wakaenda shule? Mbona tuko wachache? Yaani kitu kicho mimi kunaniumiza kwa sababu unajiona kama bado tuko wachache ambao tumepata fursa hii ya kwenda shule. Sasa hizi shule ni nyingi. Pamoja kwamba watoto wote wanafaulu, lakini kiwango hicho bado ni kidogo. Kento kinondaba tena. Bado ni kidogo. Tunapaswa vijana wetu wote kizazi kinu kiguche sasa hivyo. Sukuli chatoka. At least watoto wanaomaliza kama ni form 4 watoto 20. At least 15 wote waendelee na elimu eti. Hata wachache watakapobaki, alternatives zinapokuja, kipindi kile tulipiga kelele kuhusu kupata VETA, sasa hizi tunajengewa VETA, si ndio? Ilikuwa ni moja ya ajenda kubwa, hata kipindi kile nagombea nilikuwa nazunguka naye. Nasema bwana VETA, yani achana na huu ugomvi tunaogombana huko polini. Kwa sababu kama kijana amezaliwa huko polini anaenda kulinda au anachunga au anafuga. Kama hajapata maarifa nyingine, unataka afanye nini? Mkimzuia polini atatuibia kuku.
Na tatu tumeona tutakwama, tufanye nini sasa? Tuchukue hatua mahususi kwa ajili ya kupaua yale madarasa mawili. Tunataka kupaua madarasa mangapi? Mawili. Iwe mfano ili serikali inapoleta hela wakati wowote, yani kuanzia mwezi huu, wakati wowote tunaweza tukapata hela. Lakini sisi tumeplay part wapi? Ndicho tunachokionyesha hapa. Tumefanya kitu gani? Ndicho tunachotaka tufanye kwenye kata yetu ya Mbalibali, ili tuonyeshe kwamba tunajenga shule, na sisi watakapokuja waonyeshe jitihada zetu ni zipi. Na tuna wadau mbalimbali ambao wanajitolea kufanya hii kazi na wamenihakikishia kwamba watatuchangia, na naamini watatuchangia. Tusingekuwa na mtizamo tofauti kama ulivyosema, shule tungekuwa tumeipaua. Lakini mitizamo hii tunatofautiana, na mimi napenda tutofautiane mitizamo. Tusipotofautiana hatuwezi kukosoana. Na sisi katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inaishi kwamba tuishi kwa kukosoana na kukosolewa ili tuende sawa. Ongea kwa ujumla wetu kwamba tuangalie kijiji A na kijiji B kama ni sehemu ya Mbalibali. Tusione Masebe kama ni sehemu ya Tamkeli. Tuone Masebe kama ni sehemu ya Mbalibali. Tuone Tamkeli kama ni sehemu ya Mbalibali.
Tulichokiona kuanzisha sekondari nyingine ndani ya kata hii ni baada ya kuwa unajua hii kata kijiografia ni kubwa. Kuna baadhi ya maeneo ambayo nakuta mtoto anatembea hata kilomita 3 hivi mpaka 4 toka nyumbani kwao kuja shuleni. Sasa hawa watoto wakati mwingine unawakuta pale wanapokuwa wanahimizwa kuwahi au wamechelewa kutoka shuleni, wengine wanafika usiku nyumbani kwao. Wengine wanaamka mapema mno kiasi kwamba unakuta hata wanyama wakali, unaweza kukutana na wanyama wakali njiani wanakuja shuleni. Na baada ya hayo nakuta hawa watoto wengi wao hawamalizi shule. Anaanzia, unakuta mtoto ameanza elimu ya sekondari, amesoma form 1, Akijitahidi sana anafika form 2, wengi wao unakuta wamedondoka mpaka wameisha. Sasa tukafikiria kwamba tufanyeje. Sasa jibu la msingi sisi tulilolipata ni kwamba tuanzishe shule ya sekondari nyingine kwenye eneo hilo ambalo watoto wanatoka mbali. Na baada ya kuwa tumeliona, tuliongea na wananchi wa kijiji cha Koleli, wakakubali, wakaitikia, wakaunga mkono, wakaanzisha hiyo kazi. Na hatimaye sasa unaona tumefikia, tumekaa tena, tumeangalia, tumebuni, tumeona tufanyeje. Yale majengo tumeamua kupaua madarasa mawili.
Mimi kwa kweli kuhusu ujenzi huu wa shule ya sekondari Koleli tunaufurahia sana, kwa sababu kulingana na changamoto tulizonazo za watoto wetu kwenda shuleni, kama hapa tuna sekondari moja kata nzima, na hii kata ni kubwa mno. Kwa hiyo kulingana na hilo ndo maana tukaamua hilo lifanyike, ili angalau tuwe na wanafunzi wagawanyike, ili wala hata wale walimu wapate unafuu wa kufundisha shuleni. Na kulingana na watoto, kwa sababu kule Koleli ni mbali kuja Kitunguruma, unakuta anatumia ule muda mwafaka na hata kwenda shuleni, kurudi kule shuleni anapumzika kiasi kwamba hata kesho yake akiamka unakuta ana haja ya kwenda shule bila kuchoka.
Nataka niwaambie watu ambao sasa ni wakazi wa kata hii ya Mbalibali ambao wapo nchi hii popote pale walipo, hasa vijana wetu ambao wamesoma hapa, wajue kwamba sasa tuko kwenye zoezi la maendeleo na tuko na shule sekondari ya Koleli ambayo sasa wananchi wametengeneza kwa nguvu zao kubwa, na tuwaombe popote pale walipo. Sisi kama chama na wananchi wote tumeamua kuchangia hili kwa 100%.
Kwa kweli sisi tumefurahia ujio wa kijana wetu, maana nasema ni kijana mwenzetu, na mimi kwenye jumuiya yangu nimempokea, maana amekuwa akitusaidia. Lakini wakati anaanza kutusaidia, halmashauri kwa ujumla, halmashauri ya kata na kamati ya siasa, kuna wajumbe wengine tulikuwa hatujui kwamba ni nani anayetusaidia. Tulikuwa tumeona tu tunafanikiwa kwa hili, tunafanikiwa kwa hili, hatukuweza kujua. Lakini kwa sasa tumekuja kufahamu baada ya kuwa anarudi nyumbani. Vijana wote nikiwemo mimi, pale ambapo nitakuwa nimepata nafasi, basi tuwe na utamaduni wa kurudi nyumbani na kusaidia jamii zetu, hasa hizi ambazo ni za vijijini, kwenye mashina, kwenye matawi na hata mtu mmoja mmoja.